Wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nawaitu ta'alluma wa ta'lima wan nafa'a wal intifa'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na akatuchunga chunga kwa taufiki yake, na sasa tumefika alasiri, tunaendelea na uradi wetu, na leo tupo bado katika Suratu Sajida, tukianza maudhui mengine katika mawadhii za sura hii, baada ya kuona maudhui chache, ikiwa ile ya mwanzo ya ithbatu nubuwa, kuthibitisha utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kisha tukaja kusoma dalailu at-tauhidi wal qudrati ilahia, dalili za upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake na uwezo wake. Baada ya hapo tukaja kusoma hali ile darasa ya jana kuthibitisha kwamba yapo maisha baada ya maisha yetu haya. Lakini pia katika darasa ya jana tukasoma hali za wale watakaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni maudhui ambayo tumeyapitia tangu tumeanza sura yetu, na leo tunasoma sifa za waumini hapa duniani. Kila kitu kina sifa zake. Miongoni mwa sifa za waumini kuna hii tutaiona leo hapa. Ni vyema ukakaa ukaisikiliza, kisha ukajipima unayo sifa hiyo, ili uendelee kujibakisha katika waumini. La hauna sifa hiyo, ujitahidi ujisogeze kwa waumini kupitia sifa hizo. Tusemeni inshallah. Watu wanasema manidaa ma laysa fihi fadhahatuhu au kadhabatuhu shawahidul imtihani. Mtu anayejigamba kwa asichokuwa nacho umfedhehesha matokeo ya mtihani. Sasa inawezekana tunajigamba na waumini, tunataka tuangalie mtihani, hichi kinachotaka kusemwa leo tunacho? Ikiwa hatutokuwa nacho, basi hiyo ndio fedheha ya mtihani. Mtu anakwambia mimi nacheza sana mpira, usipate tabu, mtupie chandimu. Yajulikana chandimu eh? Haya, gonga danadana 20 hapo. Zikifika 20 huyo ni katika wachezaji wa mipira. Ikiwa moja tu ya pili ugoko, huyo anadai asichokuwa nacho. Tumsalie Mtume Muhammad. Nasikika vizuri eh? Haya. Kwa hiyo leo tunataka kusoma sifa za waumini, lakini pia tutaona katika fasulu ya leo ya Suratu Sajida Malipo ya waumini watakapofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika waumini. Zimetajwa sifa nyingi za waumini huko nyuma, mwanzo mwanzo wa Qur'ani. Kwa mfano, Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kisha akaendelea, innamal mu'minuna, hakika, karibu mkurugenzi bwana, hakika waumini. Njoo mbele bwana mkurugenzi, njoo mbele. Anzilu nasa manazilahum, njoo huku bwana, na tutakufanyia dua. Mimi hapa ndo mwenyeji, nikikwambia kaa huku njoo kae huko, ukikataa nitakufukuza. Mpe nafasi mkurugenzi wetu. Aha. Panatosha? Haya. Kwa hiyo Mungu hapa katika sura hiyo ya mwanzo mwanzo kwenye msahafu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Innama, niwape faida, kaanza na innama. Chombo hichi kinatumika katika lugha ya Kiarabu, wenyewe wanaita adatu hasrin, yani maneno yanayokuja baada ya innama, manake hakuna kinyume chake. Sawa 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 na lile neno tu, neno tu ndo innama. Innamal a'malu binniyati, hakika matendo yetu yanalipwa kwa nia zetu tu. Sawa. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vingineo wanaomcha Mungu katika waja wake ni wanaomjua tu. Sawa. Na miongoni mwa hizo ndo hiyo innamal mu'minuna alladhina yadhkuruna Allah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika waumini ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao. Hiyo sifa ya kwanza. Anza kujipekua from now, kuanzia sasa. Ukisikia jina la Allah kwa Kiarabu, hata kwa Kiswahili, mimi sio katika wale wanaogombana kwamba tusimuite Mwenyezi Mungu Mungu. Kuna baadhi ya mashekhe walitokea hapa, tusimuite Mungu tumuite Allah. Hiyo najitia tabu. Allah Kiarabu, Mungu Kiswahili. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ndo umo umo tu. Sawa sawa. Yako baadhi ya maneno, alkitabu Kiarabu, kitabu Kiswahili, alqalam Kiarabu, qalam Kiswahili, lakini alinsanu Kiarabu, Kiswahili mtu. Lugha ziko nyingi, lugha sio kitu. Sawa, tunarudi pale pale. Ili ujione umo katika waumini, jichunguze katika hichi kitu. Unaweza ukakiona kidogo sana, kidogo, lakini wallahi thumma wallahi kikubwa. Pale unaposikia neno Allah au Mwenyezi Mungu, unajihisi nini? Mungu anasema muumini wa kweli anaposikia nimetajwa, wajilat qulubuhum, moyo wake unaogopa. Mimi huwa natoaga mfano, wote sisi tuliwahi kusoma mashule, Tunakuwa na desturi, akitoka mwalimu kwenye kipindi tunasubiri muda mchache, anakuja mwalimu mwingine. Ndivyo sivyo? Hupita muda wa dakika 5, 10 mpaka 15, tunasubiri mwalimu mpya na kipindi chake. Pale kama wanafunzi, kama hutawala mazungumzo yetu ya kitoto na kiwanafunzi, linaanza zogo, kila mmoja na maneno yake. Unasikia inaanza kupa sauti taratibu taratibu, mwisho zinapanda. Wengine wanazungumzia mpira, wengine sinema, wengine chakula cha jana, wengine. Kwa hiyo darasa linakuwa zogo. Kisha anatokea mtoto mmoja mkorofi, anataka kutunyamazisha, hatuambii nyamazeni, hasemi, bali yeye hututajia mwalimu mmoja mnoko anayeogopwa shule nzima, hutaja jina lake tu, Mwakatobe. Unajua gani? Hupita kwa kusikia jina la mwalimu mkali kuliko wote. Sasa picha ile ndio ni mfano, walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mifano mizuri mizuri. Mimi najaribu kuwakaribishia nini mnatakiwa muwe. Sasa unafanya mambo yako ukasikia Allah, unahisi nini? Tumswalie Mtume Muhammad. Ilipita huko katika kile kisa alichoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha wale watu watatu waliofunikwa na nini? Na jiwe pangoni. Walifika pahala jiwe likaanguka kwenye pango, ikawa hawawezi kutoka. Wakaambiana kila mmoja atawasal kwa matendo yake ili jiwe lifunguke, hatuwezi kulibeba. Sawa? Wa kwanza akaelezea hali yake yeye na wazazi wake, alikuwa nao vipi, namna alivyowatenda wema. Mwisho akamwambia Mungu, ikiwa nimewafanyia wema wazazi wangu kiasi kile, tufungulie ili jiwe. Mnakumbuka hicho kisa? Likafunguka kidogo, lakini mfunguko ule ilikuwa hawezi kufanyaje? Kupita, hata kichwa kindi. Wa pili akaleta kisa, ndio ninachokitaka hapa kuhusiana na Mungu. Huyu alikuwa ana binti wa ami yake anayempenda, lakini alimtaka binti yule kwa kufanya naye machafu, sio kumuoa. Mungu atukinge na hilo. Binti yule akaambia, sikatai mimi isipokuwa nioe. Huyu mkora wakati huo hakuwa na haja ya kuoa. Akaambia, basi bwana, kama hutaki haya. Mbele huko huyu binti akakutwa na haja, ikabidi amwendee kaka yake yule, amwambie nisaidie na hali ngumu, 1 2 3 4 5. Akamwambia, nipe nikupe, nipe nikupe. Stretch my back, I'll stretch yours. Win-win situation. Umeelewa? Nikune nikukune. Nitakupaje tu hivi hivi bwana? Si nilikwambia mimi kama tadinu tu dano. Mna hadithi zenu mnazitumia pahala sipo. Akaambia bwana nisaidie, basi kama hutaki. Lakini kwa sababu alikuwa na hali ngumu, ikafika pahala kwa udhaifu wa utoto na ujana kike na hali ngumu, akaambia haya, twende unapotaka, twende, nitakwenda kukupa mie, twende. Sawa. Akaambia nakupa kabisa, nakupa. Akampa dirham 200, tola za dhahabu. Umeelewa? Twende, alizokuwa anahitaji. Wakafika mpaka katika hicho kibanda umiza, wakaingia, wakafunga milango, wakateremsha mapazia, wakavua nguo zao. Bibi yule bishikil anfusi akalala kitandani. Bwana mkubwa wakati anapanda juu aanze kufanya unyama wake, yule alimwambia, ya Abdallah ittaqillah, ya Abdallah ittaqillah, la tafukul khatama illa bihaqiha. Ewe mja wa Mungu, Mche Mungu, usiifungue hii pete isipokuwa kwa haki yake ya ndoa. Hili neno anasema alivyosikia ya Abdallah ittaqi la, kataja Mungu mara ngapi? Kabla ya kufika ile usiifungue pete ila kwa haki yake, vyombo vyote viligeuka mkufu. Unajua mkufu? Vyombo vyote viligeuka cheni. Tumeelewa ne? Yaani vitu vikaanguka, nguvu akawa hana, akatetemeka, mapigo ya roho yakaja juu, akaogopa sana, akaruka kwa kuogopa Allah, kwa kuogopa ile Allah ittaqillah, kana oho, akaacha akamwambia nenda unapokwenda na hicho nilichokupa ni chako. Mfano huu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah. Je, wewe unayejidai muumini, anapotajwa Mungu unafikia pahala ukaogopa hata ukaacha? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ni sifa kubwa sana hiyo. Mimi natoa mfano hata kwenye swala, watu wengi Mwenyezi Mungu anatajwa mara, sikiza, Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaa msifu turu uko nje, bado tupo darasani. Allahu akbar, Allahu akbar, anatajwa alfajiri, umeelewa, mara sita katika, lakini zaidi, hebu tuhesabu katika adhana Mungu anatajwa mara ngapi? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ngapi hizo? Nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, 10. La ilaha illa Allah mara 10. Fanya 11 mara 5. Anatajwa mara ngapi? 50. Unaogopa? Unatakiwa moja tu ikuogopeshe, lakini sisi tunaisikia alfajiri bado tunalala, tunakuja tunaisikia. Mtizameni mimi jamani, itaanguka hiyo. Tunaisikia dhuhuri, hatujali, tunaisikia alasiri, hatujali, tunaisikia magharibi, hatujali, tunaisikia, hatujali. Unafanya shughuli zako, kama dereva bado uko barabarani, kama dukani unaendelea, kama ofisini unaendelea kuandika, kama zege unapiga. Wewe sio muumini, wewe sio muumini. Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, sharti uogope, uelekee inapotoka hiyo sauti, wewe ndio muumini. Jamani, tumeelewana? Tunazungumza maneno anayoyasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wepesi kabisa, pasi na kutoa mishipa. Inatakiwa ukisikia ile Allah moja uhisi kitu kama vile umetajiwa Mwalimu Mwakatobe. Tumsalie Mtume Muhammad. Au mfano unaweza kukaa hivi kisha mtu akwambia nyoka huyo, hujamuona, lakini unachokifanya unapandisha miguu juu. Basi wewe unamuogopa nyoka, umuogopi Mungu? Mwinyi nyoka huyo, natakiwa Allah uhisi kitu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat. Hiyo ya kwanza. Ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatu, zinaposomwa aya zake kama hivi. Tumeingia darasani tangu Ramadhani ya kwanza, leo ya tano, tunataja aya za nani? Ya Allah. Zadatuhum imana, imani yako izidi. Nani kazidisha imani tangu tumeanza darasa? Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wana sifa ya kumtegemea Mungu, hawakitegemei kingine, hawategemei hata pesa.
Hawategemei hata pesa, wao wanamtegemea zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na zingine ukirudi pale mbele utazikuta zimetajwa hizo sura. Mimi nimetaja hizo ili tupate mwelekeo wa darasa yetu ya leo. Leo tunataka kusoma baadhi ya sifa za waumini. Moja ni hiyo innama, umeona imeanza innama, innama, hakika si mengineyo, yu'minu biayatina, wanaoamini aya zetu, alladhina, ni wale ambao, idha dhukiru biha, wanapokumbushwa kwa aya hizo, kharru sujadan, hupomoka hali ya kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na wanamtukuza Mola wao, wahum, na wao, la yastakbirun, hawajifanyi wakubwa. La yastakbiruna, hawajifanyi wakubwa. Sifa ngapi hizo? Tuzihesabu. Innama, hakika mambo yalivyo, yu'minu biayatina, wanaoziamini aya zetu, alladhina, ni wale ambao, idha dhukiru biha, ya kwanza wanapokumbushwa kwa aya hizo kwamba Mungu anasema hivi katika Qur'ani, wakisikia hivyo kharru sujadan, hupomoka kwa kusujudu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, na wakati wote wao wanamtukuza Mola wao. Hakuna kikubwa mbele yao zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitakasifu mbele yao zaidi ya nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Na cha tatu, wahum la yastakbirun, na wao hawajifanyi wakubwa, hawana ukubwa ukubwa mbele za watu, hawana kiburi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuwe na sifa ya pale tunapokumbushwa na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusujudu. Kusujudu ni haia, ndio kuna hii sura imeitwa Suratu As-Sajda, Suratu As-Sajda kwa sababu ya aya hii. Na inaposomwa sura hii ni sunna imamu anapofika hapa apomoke, hata akiwa kwenye swala katika kasimama, ashuke chini, afanyaje? Asujudu, na maamuma wamfate. Tumeelewana? Ni sehemu inaitwa mahalu sajida, sawa. Hata kama husemi chochote ukienda kule si lazima kusema, sawa. Ukitaka kusema chagua kizuri chochote, subhana rabbiyal ala bihamdi. Ukitaka kusema chochote usipate tabu, nasema nini kule. Ukiweza omba huko. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, usigome lakini kwa imamu vizuri, kama unaswalisha ndani yake unasoma aya kama hizi kabla ya kufungua swala, kufunga swala, uambie jamani, tutasujudu. Hasa kwa zama zetu hizi sasa, maanake watu wengi hawajui mambo haya, wengi ugoma. Imamu kasujudu, yeye anaambia subhanallah. Wewe ndio upigiwe subhanallah, kwa sababu nawe unataka uende. Inama ju'ila al-imamu liutamma bi, imamu amefanywa imamu ili afuatwe katika yale matendo ya dhahiri. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sura yetu imeitwa Suratu Sajda kwa sababu ya aya hii. Innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sawa. Kisha anaendelea kuzitaja sifa zao. Tatajafa junubuhum anil madaji, na usiku tatajafa junubuhum, huepukana, huziepuka mbavu zao, anil madaji, vitanda. Yani usiku wana kawaida ya kuamka, wana kawaida ya kuepuka Vitanda wanaanza kulala, lakini kuna taimu ikifika, wa huwa jauful lail, wanaviacha vitanda, wanafanya nini? Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufan, kwa kuuogopa moto, wa tamaan, na kutamani pepo, wa mimma razaqnahum, na kingine kawaida yao miongoni mwa vile tulivyowaruzuku, yunfiquna, wanafanyaje? Wanatoa. Hizo sifa za waumini. Jamani, tunasoma leo baadhi ya sifa za waumini. Manidaa ma laysa fihi fadhahatuhu ka shawahidul imtihan, mwenye kujisema kwa asichokuwa nacho, ukimpa sifa na mitihani kama hivi inamwangusha. Jitizame, uko hivyo? Una kawaida ya kukumbushwa na aya za Allah ukaogopa, na unaposikia zimesomwa Qur'ani ikifika maeneo kama hayo unasujudu na huna kiburi. Lakini kubwa zaidi, usiku baba unakiacha kitanda kwa ajili ya Allah. Usiku kitanda chako 6 kwa 6, una kila kitu, mke wako mzima, unazo hela. Hela, kuna tofauti ya kuamka usiku kuomba hela. Jamani, wengi wanaamka usiku, ambaye mimi naamka usiku, kumbe hana hela, ana kafukuzwa kazi, ndio usiku anaamka, huyu anaomba kazi. Kunachotakiwa hapa khaufan wa tamaan, yani khaufan kuogopa moto, wa tamaan na kutaka pepo. Fahimina ya jamaa, kuna tofauti kubwa na kuamka usiku kwa sababu ya changamoto na matatizo. Kodi imefika wakati wake na hujapata, unaambia Mama Mariam, tuamke tuswali, kodi inakuja. Wewe unaogopa kodi. Muumini hata kama ana kila kitu, ana magari matatu, ana majumba 50, ana wake wazuri, ana afya ya kutosha, lakini kwa sababu ni muumini anaacha vyote usiku, anaamka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kuna fadhila kubwa sana kuamka usiku. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum biqiyamil layl. Alaikum, jilazimisheni, alaikum, jilazimisheni kusimama usiku, fa innahu da'bu salihina qablakum, kwa sababu hiyo ndo hali ya wawema waliokuwa kabla yenu. Amka usiku. Sawa? Wa inna qiyama layl qurbatun min qurabillah, hakika kusimama usiku ni ibada anazozithamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Wa manhatan lil ithmi, na ndiyo msaada wa kukimbia madhambi. Na hapa ngoja nitule kidogo katika msaada wa kukimbia madhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ndefu, mimi naisoma kifupi tu. Sasa, ma min mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu, ma min mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu, hakuna muumini yoyote isipokuwa ana dhambi kaizoea. Kila mtu ana kijidhambi chake hicho kimemganda, kakizoea. Mnaona watu wanavyocheka cheka, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mtu ana dhambi yake mwenyewe, hiyo anayo, haitoki hiyo. Haya, usitutajie, baki nayo. Na mimi yangu nabaki, na mimi yangu ninayo, nimeizoea, na wewe unayo. Sawa? Kuna mtu mmoja mimi nilikuwa nakaa naye, nilikuwa namuona mcha Mungu kweli kweli. Siku moja ghafla tu nilikwenda kwake, nikaomba kwenda chooni, akaniambia twende choo changu. Nimeenda kukuta mapisi ya sigara, kumbe mtu yule anapiga fegi usiku chooni, akitoka anapiga kilemba anasomesha.
Hawezi kuacha, hawezi. Lakini imetoa mfano wa sigara tu, kwa sababu ni halal. Lakini kila mmoja ana kitu chake hicho, anaishi vizuri, lakini ikishafika mtaa huo anakwama. Anakwama kila siku au kila mwezi au kila wiki, anakwama kitu chake japo kidogo, kila mmoja anakijua. Sasa kile dawa yake kile ni kusimama usiku. Tumsalie Mtume Muhammad. Dawa yake ndio Mtume anasema fa inna qiyama laili qurbatun lillahi wa manhata lil ithmi, na ni katazo, kifutio cha madhambi, kinakukomesha yale madhambi ambayo huwezi kuyawacha. Dawa yake wewe yasimamie usiku tu, yasimamie usiku, sawa. Lakini kisimamo cha usiku wa takfir lisayiat, takfir li ndiyo kafara, kafara la makosa ambayo tushayafanya nyuma huko. Yale makosa tule ambayo tushayafanya nyuma yanafutika automatically kwa kusimama usiku. Lakini kikubwa zaidi ni matrada lilhasad, ndiyo dawa ya husda. Kitu kikubwa kinachotuangusha sisi ni kuhusudiwa, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa neema, ndivyo sivyo? Basi fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema Mtume anasema anahusudiwa. Na usizanie neema ni mapesa tu, hata hiyo kofia yako hiyo ni neema hiyo. Kuna mtu anaitaka hiyo hana. Sawa sawa. Na kuna husda zingine zinakuja, wewe mwenyewe unajihusudu. Kivipi? Kukipenda kitu sana kupitiliza ni kukihusudu. Unaweza kuwa na simu yako mwenyewe 16, si ndio? Unaipenda kila wakati, unaifutafuta hivi, unaitizama tizama, kumbe unaihusudu. Ghafla inapasuka pa, nimehusudiwa. Wewe mwenyewe. Kuna watu wengi wanahusudu mali zao. Mbaya zaidi, kuna watu wao wenyewe wanahusudu watoto wao. Huyu mtoto asikii, nimefanya kile cha kufanya, haiwezekani. Kumbe ni mapenzi yako yamegeuka kuwa husda kwake. Mswalini basi Mtume Muhammad. Mmenielewa vizuri? Mimi namsomesha mtoto huyu, anasoma Ulaya, namlipia kila mwaka dola za Kimarekani 20,000, lakini hanisikii. Kumbe ule mpango wako wa kumpenda hivyo huyu mtoto ndio umemhusudu, anawehuka. Dawa yake simama usiku. Mmenielewa? Nyumba yako unaipenda, ili isihusudiwe na mwenyewe usihusudu. Dawa yake simama usiku. Si darasa leo inaeleweka hii? Yaani mimi naeleza maisha, hizi ndio life skills za Uislamu. Mungu kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha simama usiku. Sawa? Kuna hadithi mbili zinafanana fanana, lakini katika riwaya nyingine inakuja imechanganyika pamoja hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih wa huwa sajidun. Wa huwa, ipo hadithi kwamba sehemu ya karibu zaidi anayokuwa mtu kwa mja wake kipindi gani? Wa huwa sajidun, hali ya kuwa yeye amesujudu. Pale unapokwenda katika sijida pale, Allahu akbar, ili ndio sehemu ya karibu zaidi kwako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ushafika kwa Mungu pale, sema maneno yako. Hadithi nyingine, aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih fi jawfi laili, sehemu ya karibu zaidi, sehemu karibu mno ambayo mja anakuwa kwa mja wake wakati gani? Fi jawfi laili, katika usiku mwingi. Katika usiku, yani usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema mwenyewe anashuka ila samai dunia. Hizi mbingu si saba, sasa anashuka mpaka karibu hapa. Ushukaji anaojua yeye mwenyewe.
Nuzulu yaliqu bijalalihi, ushukaji anaojua yeye. Lakini kwa nini anashuka? Anakuja kuuliza, nani anayetaka nimpe? Nani anayetaka nimpe? Nani mwenye kunitaka msamaha nimsamehe? Nani anayeumwa nimpe shifaa? Ni yupi asiokuwa na mke nimpe mke bora? Ni nani asiokuwa na watoto niwape watoto wenye kuniabudu mimi na watakaomtii kama baba yake? Nani nani? Yani anauliza, hali inakwenda hivyo mpaka unaposikia adhana ya alfajiri kila siku, kila. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekukurubia na wewe ukamkurubia kwa kuamka, ni jambo bora sana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaihitimisha hadithi hiyo kwa kusema, fa in istata'ta an takuna min alladhina yadhkuruna Allaha fi tilka sa'ati fakun, ikiwa utaweza kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wanampokea Mwenyezi Mungu Mola wao kwa kumuomba na kutumia fursa, brother, usiache, tumia nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Sawa, hizo ni fadhila za kusimama usiku. Haya maisha haya, ngoja niwaambie, unaona ile aya kule inasema hivi, wahum la yastak. Siku zote aya ukitaka kuielewa aya ya Qur'ani ichukue mwanzo na mwisho, unganisha. Hebu anzeni, inasemaje? Innama, aya ya leo, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharu sujada wasabahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna. Manake ukiacha hayo ndio kiburi. Wa hum la yastakbiruna, ukiacha utaratibu huo katika maisha yako, hicho ndio kiburi. Kwa hiyo kiburi sio tu kinaishia kile mbele za watu, unatembea kwa mikogo alafu unawauliza uliza, unijui mimi ndo imamu wa Kichangani, mimi ndo Mursalina. Sio hicho. Kumbe kuna kiburi hiki cha kutokumbuka kupitia aya za Mungu, lakini kiburi cha kutoamka usiku, kiburi cha kutosujudu ni kiburi nacho. Kutomuomba Mungu ni kiburi. Kunakaa kutwa wewe unakimbizana tu Kariakoo, unapiga winga. Wapiga winga mikono juu. Haiwezekani. Hamna mpiga winga hapo? Hamjui winga? Wewe upige winga bwana. Chuma kile pale. Mwingine? Winga. Daudi. Haya basi. Kutwa wewe uko shambani tunalima kutwa. Wakulima mikono juu. Sherama unayo. Haya basi tuache. Mchana kutwa uko na bodaboda tu, unapiga mshikaki, wenzangu bodaboda wenzangu. Unajua nyinyi mnanichanganya sana. Sasa nyinyi watu gani nyinyi mko kwenye bodaboda? Haya basi. Mchana kutwa uko dukani unauza simu zako na saa, watu wa maduka. Nimekuona. Shekhe anauza dawa huyo. Juzi kantibu. Ili mradi Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amesema Mola wenu niombeni, niombeni, astajib lakum, nitawapa. Mungu amefungua mlango. Jamaa, huyo sio Bakhresa, ni Allahu jalla jalal. Ndio lahu mulku samawati walillahi mulku samawati wal ardi. Lahu ma fi samawati wa ma fiha wa ma fihima. Mungu mwenye kila kitu. Mungu aliyopata kusema katika hadithi moja al-Qudsi, niombe nitakupa, na sio wewe tu, hata yule wa mwanzo mpaka wa mwisho akiniomba, na kila mmoja nikampa kwa kiasi atakacho, sitopungua chochote katika nilivyokuwa navyo, isipokuwa sawa sawa na kutia sindano katika bahari kuu, ukachota maji kwa sindano.
Anasema niombe wewe. Sio yule ambaye kwamba anamiliki saa ingine milioni 100 tu anafunga mlango. Yeye mwenye milioni 100 na milioni 100 yake na vyote ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Anakwambia niombe na kila kitu, niombe tena. Waqala rabbukum ud'uni, hakusema niombeni nini, kasema ud'uni. Harfu al-ma'mul yushiru ila al-umum. Maana hakusema niombe nini, maana niombe chochote wakati wowote, mimi nitakupa. Akamaliza, innal ladhina yastakbiruna, shuf hadha ndo wala yastakbiruna Innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirina, waliyadhu billah. Wale wanaoleta kiburi hawafati agizo hili la kuniomba mimi, hawa nitawatia katika moto wa jahannam hali ya kuwadhalilisha. Namaliza upande huu kwa kusema kukaa kutomuomba Mungu ni makosa, ni kiburi. Kaa muombe Mungu, nyanyua mikono yako, ya Rabb, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ushaondoka na jukumu la kuomba, sawa. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin Allahumma kfina. Ushaondokana na jukumu la kuomba. Allahumma ya Rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa man ushaomba. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina wa tawallana. Omba, omba chochote vyovyote, hata kwa bahani. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya, ndio naomba hivyo. So omba kwa takhmis, aladhul kalami fi tuli mahya, mpaka mwisho. Omba leo ili watu wa viburi na watu waingie katika makosa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna dhehebu maalumu la kuwakataza watu kuomba. Chunguzeni vizuri, kitu kidogo hamna kuomba hiyo. Haya yako wapi sasa? Tunayosoma hapa tangu saa ngapi ya kuomba omba
Watoto wasome. Allah.
Haya yako wapi sasa? Swali mtu unamkataza mtu kumuomba Mola, unamruhusu akamuombe mtu mwenziwe. La tasalanna ibnai adama hajatan fas'al alladhi abwabuhu la yughlaqu. Umeelewa? Anasema usimuombe mwanadamu. La tasalanna ibna adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako. Fas'al alladhi abwabuhu la yughlaq, nenda kamuombe yule ambaye milango yake haifungwi. Mbele, famna adama Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa ibnu adama hina yus'alu yaghdhabu. Allahu yaghdhabu in tarakta, Mwenyezi Mungu anakasirika ukiacha kumuomba. Mungu anakasirika unapoacha kumuomba. Lakini wabnu adama hina yusalu yaghdhabu, binadamu akiombwa ombwa anakasirika, anakubadilisha jina, anakwambia kikosi cha mizinga kinakuja hicho, msiogope. Huyo kumekwisha, kumekucha, kumekucha. Unapewa majina yote, kiombi, hujishiki, mvivu, ufanye kazi au unapewa unaitwa kizungu, we West Ham, hiyo ndo mpya hiyo, ATM. Hakuna kuombana ombana, tumuombe nani? Mimi nawakumbusha ndugu zangu, nawapenda sana, tutumieni fursa hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Nendeni na twendeni tukamuombe Mwenyezi Mungu haja zetu. Huwa ikatokea baadhi ya wakati tukazidiwa, sawa, kukataza kumuomba mtu, lakini katika ile haja ya mwisho kabisa umefikwa, haiwezekani, nenda kamuombe. Na wewe mtu akikujia akikuomba, mpe, usianze kumpekua pekua.
Sawa? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amma saila, wa amma saila, kiombi usimkemee, kiombi usimfukuze. Wa amma saila fala tanhar, kiombi usimkemee. Ilikuwaje? Alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba, Mtume akawa hana kitu, akawaambia maswahaba, mpeni huyu, mpeni. Wakatokea kina Saidina Uthmani wakampa. Basi baadaye wanatembea tembea wakamkuta sokoni anauza kile kitu alichopewa pale, ambaye kaja kukiomba. Mtume usi amba, mwacheni, mwacheni, tulimpa chake akauza huko. Kaja tena, jamaa, mimi Mtume ndo hivyo haba jana, akapewa. Na siku hii pia akakutwa tena. Mara ya tatu alipokuja Mtume akamuuliza, asailun anta ambai'un, asailun anta ambai'un, we ni kiombi au mchuuzi? Wewe ni mfanya biashara au omba omba? Kabla yule mtu hajajibu, Jibril anakuja na hii, wa amma saila wala tanhar, kiombi usimkemee, unachompa usio nacho basi mwambie sina. Hii unafundishwa wewe, hii unafundishwa ndani yake pia. Hapo unafundishwa tabia nzuri ya kuamiliana na watu kwa tabia zako, sio kwa tabia zao. Ishi na mtu kwa tabia yako wewe, sio kwa tabia yake. Mswalini Mtume Muhammad. Ukiweza mnasihi, msomee hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume anasema almas'alatu kadun yakuddu almar'u wajhahu, masala kuombaomba ni msasa, mtu anajichubua uso wake mpaka anakuja siku ya Kiyama hana kitu katika uso, fuvu tupu, kwa sababu ya mizinga hii. Ewa, nimekuja mguu wako huu, mguu wako. Na sasa imekuwa tabu, misikiti yote iingiliki kwa viombi, imeharibika misikiti bwana, kuanzia mlangoni, milangoni mpaka huko ndani. Yaani mtu anakuja speli msikitini kuomba. Hukatazwi kuja kuomba msikitini, lakini uje kumuomba Mungu, sio kuomba watu. Narudia hapo. Fungueni macho yenu tuonane. Hukatazwi kuja kuomba msikitini, lakini kuomba Mungu, usije kuomba binadamu wenzio. Njoo umuombe Mungu bwana, umu yumo, hii nyumba yake.
Wa anna almasajida lillah.
Wa anna almasajida lillahi barakallah wala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni ya Mungu, usije kumuomba pamoja na Mungu mwingine. Mpaka maimamu hao wanaogopa kuja msikitini sasa hivi, wana tabu. Yaani akitoa salamu tu kashikwa huko huko, imamu, mimi mgeni wako. Asalamu huko kuna mwingine, mimi mgeni wako. Sawa? Maimamu mpaka wanafukuzwa na kamati za misikiti kwa kuchangisha, na asipochangisha imamu anafukuzwa na waumini, anauona msikiti wake, sisi tuna shida zetu. Msikiti sio kwa shida kwa staili hiyo. Nayasema mapema, tumeelewana? Ngoja niwape kisa cha kumalizia, na nishakisema sana na leo narudia, lakini nafungua. Aliwahi kuja siku moja mfalme msikitini kumfata mtu ambaye kwamba anatajika kuwa ana tabia nzuri, mcha Mungu na kijana mdogo, lakini kwa mjini pale hakuna mfano wake kwa maadili, mpaka mfalme akashawishika kwenda kumsaidia yule mtu. Akaambiwa ukimtaka saizi yuko msikitini. Kweli akaingia msikitini akamkuta kijana mdogo Zainul Abidin, naslu min nasli Mustafa, Salim bin Zainul Abidin, sawa, mmoja katika vitukuu vya Mtume Muhammad. Akamwambia, bwana, nimekuja na shida na wewe. Mimi bwana, kwanza mimi unanijua? Akaambia mimi sikujui. Picha linaanza hapo, unanijua? Yani mfalme anamuuliza yule kijana, unanijua? Yule kijana anasema Sikujui babangu. Haya, wewe ndio unaulizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, unanijua? Unasemaje? Kila siku wewe ndio kitu cha kwanza ukiamka asubuhi kujua habari zake na kutafuta njia za kufika kwake. Huwa mimi sikujui, kuonyesha hana hata mpango wa dunia. Akaambia mimi bwana ndio mfalme. Ah, do nisamee bwana. Akaambia hamna neno, hamna neno. Haya, karibu. Sasa mimi nimekuja bwana, nimesikia wewe ni kijana una sifa nzuri huko kadha kadha kadha, nimeshawishika nikusaidie. Nataka watu kama wewe ni mfano katika taifa naloliongoza. Niambie mwanangu, una haja gani? Yule kijana akamuuliza mfalme, humu msikitini nikwambie, humu msikitini haja zangu? Ambia humu humu. Akamwambia, bahati mbaya umenikuta msikitini katika nyumba ya Mungu, naona haya kwenye nyumba ya Mungu kumwambia haja zangu asiyokuwa Mungu. Amuelewe? Naona haya katika nyumba ya Mungu kumwambia mtu haja zangu asiyokuwa Mungu. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Humu mimi kweli nina shida, nina dhiki chungu mzima babangu mfalme, lakini naona haya kukwambia matatizo yangu humu, niache nimalize kuongea na Mungu. Kama una haja ya kunisaidia kweli, tukutane nje. Unaweza kumwambia hivyo mfalme wewe? Hebu mikono juu. Wewe tena si ndio unasema dua zimejibu, mfalme kanifuata humu humu. Ah, na kama ndio nimekupa mimi, yule Walidi ana vitu, sifanye mchezo bwana. Kanipa dua kipande kama hivi, mama kanifuata msikitini. Anasema hapana, ana fil masjid astahyi an adhkura hawaiji li ghairi llah, mimi niko msikitini naona haya kutaja shida zangu kwa asiokuwa Mungu, ningoje nje baba. Mfalme alikuwa mwadilifu, akamgoja nje. Alipotoka akamkuta, akamwambia, he baba, niambie sasa una shida gani? Akamwambia, mimi nina shida nyingi, nikuulize, una uwezo na una haja ya kunisaidia shida gani? Kwa sababu shida zangu mimi ni A na B. A, nina shida za kidunia, B, nina shida za akhera. Unazotaka kunisaidia shida zipi? Taabu zangu za kidunia au shida zangu za kiakhera? Akamwambia, babangu, si unajua mimi ni mwanasiasa, mimi shida zangu ninazoweza kukusaidia ni za kidunia, za akhera namwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Akamuuliza tena, unasema? Akamwambia, nasema shida zako za kidunia, labda kusoma au pango la nyumba, afya yako, nikupatie ile nini inaitwa hii bima nakutajieni vitu mnavyovijua. Shida hizi za kidunia dunia hizi ambazo ndio mimi nimetakafali kuzisimamia. Shida za kiakhera, mambo ya Mungu. Akamwambia, samahani babangu, samahani, mimi hii dunia hii simuombi mwenye dunia yake, huyo mwenye pia simuombi dunia, namuomba akhera. Kama huna uwezo wa kunisaidia mambo ya kiakhera, niache. Kama huna uwezo wa kunisaidia haja zangu za kiakhera, mimi sina haja ya dunia, hata ukinipa siku moja nitaiacha hapa. Nisamehe sana babangu. Mzee akazidi kuchoka. Hizi ni sifa za waumini, sawa? Waumini sifa zao ni hizi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tuwe katika hayo. Tumezitaja kiufupi, inshallah kesho tutaangalia mambo mengine. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Afwa minkum.